Hamjambo wanafunzi, karibuni tena katika kipindi kingine cha Kiswahili na Mariana. Leo tutajifundisha kuhusu matumizi ya kwa. Kuna karibu matumizi 12 ya kwa, tutazitazama. Ya kwanza, kwa ya mahali au ya kihusishi. Mfano, kwa Mariana, kwa mwalimu, kwa daktari. Tutazame mifano ya sentensi. Ninaenda kwa mjomba Pamfili. Ya pili, tafadhali wasikae kwa daktari. Haya, natumai mmeelewa. Matumizi ya pili, kwa ya kitumizi. Atasafiri kwa basi. Yeye atakula kwa kijiko. Atasafiri kwa meli. Tazama chombo unachokitumia, kwa. Matumizi ya tatu, kwa ya kimilikishi, mfano ngeli ya kuku na pakumu. Mfano wa sentensi. Kuimba kwao ni kuzuri. Yaani kuimba, ngeli ya kuku, kwao ni kuzuri. Ya pili, nyumbani kwake kuna wana wengi. Yaani mahali pale, nyumbani kwake kuna wana wengi. Matumizi ya nne, yani kwa ya sababu, kusudi, lengo au nia. Tazama mfano, waliadhibiwa kwa utundu wao, kwa sababu ya utundu wao. Alishikwa kwa kuiba. Alishikwa kwa kufanya nini? Kwa kuiba. Yeye alishikwa kwa sababu aliiba. Tazama kwa ya akisami au sehemu ya kitu. Mfano, 3 kwa 4 ni robo tatu. Lakini si ni kweli 3 kwa 4 ni robo tatu. Alama 70 kwa 100 itahitajika kupita mtihani. Yaani 70 chini ya 100. Tazama matumizi ya sita, kwa ya namna au jinsi, yani inaeleza kitenzi. Yaani namna gani kitendo kilifanyika. Mfano, mgonjwa alilia kwa uchungu. Ya pili, tausi anatembea kwa madaha, yaani ana maringo sana anavyotembea. Matumizi ya saba, kwa ya pamoja na, yani kuonyesha kiunganishi, vitu viwili vinaungana pamoja. Mfano katika sentensi, Pendo alikula ugali kwa mboga. Ugali pamoja na mboga. Tazama ya pili, gwaride lilijumuishwa na wake kwa waume, wanawake na wanaume, wote pamoja. Tazama matumizi ya nane, kwa ya kiulizi au ya kujibu maswali. Mfano, kwa nini unaogopa kuimba? Kwa nini unaogopa kuimba? Kwa sababu ninaumwa. Hiyo hapo kwa ya kiulizi au ya kujibu swali. Tazama kwa ya tisa, kwa ya misemo. Mifano, kushirikiana bega kwa bega, yani mnashirikiana pamoja. Kuonana ana kwa ana, kuonana uso kwa uso. Matumizi ya 10, kwa ya kulingana na au kutegemea. Tazama mfano, kwa mujibu wa sheria, ubakaji una adhabu kubwa. Ya pili, ni vibaya kuoa ndugu yako kwa mujibu wa tamaduni zetu. Ni kusema tu kulingana na tamaduni zetu ni vibaya kuoa ndugu yako. Tazama kwa ya kulinganisha. Kwa ya kulinganisha unaweza kulinganisha vitu viwili ambavyo vinatoshana na ambavyo havitoshani. Mfano, Bayern na PSG walifungana mabao 2-3. Mfano wa pili, Pendo na Ruthu wanafanana kama shilingi kwa ya pili, yani wanafanana sana wote wawili. Haya, tazama matumizi ya 12, kwa ya a unganifu katika ngeli ya kuku ya mahali na vitenzi. Kucheka kwa Eveta kuna udhi. Kucheka kwa Eveta, yani kuku ya vitenzi, kucheka huko kuna udhi. Tazama ya pili, dukani kwa Priscilla kuna peremende nyingi, yani kuu ya mahali, wapi? Dukani kwa nani? Priscilla. Ili kupima uelewa wetu wa somo la leo, ningependa ufanye zoezi. Kamilisha sentensi hii. Rukia amekwenda pengo, polisi pengo, kaka yake Juma. Ningependa uandike jibu sahihi katika sehemu ya maoni na umalizie zoezi, kisha nitasahihisha baadaye. Asante sana na kwaheri.